Akaninunulia gauni, akanunulia viatu. Kumbe saa ile anakupatia hicho anachokupatia ndio saa ambayo anapora nini?
Kibali.
Kanisa, amenielewa? Jambo moja, namshukuru Mungu. Mungu alinionyesha ya kwangu iko kaburini, kibali changu walikipora, na aliyepora ni mtu nayemfahamu, na akafanyaje? Na nilipomuuliza ilikuwaje, akaniambia kuna mahali alikupa jambo na kile ulichopokea kwake, tena ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wala hata sio viatu wala sio kanzu wala sio maiki wala sio chochote, lakini ni jambo linalohusiana na ufalme wa nani? Mimi nafurahi kwamba huyu mtu alinibariki jambo hili, ameibariki ufalme wa Mungu, lakini kumbe yeye anawinda kilicho ndani ya nani? Ndani yako. Akasema tangu siku ile kibali chako cha utumishi walikiporea hapo. Kwa kama unahitaji kibali, kanyang'anye kaburi kibali chako, kanyang'anye mizimu kibali chako, kanyang'anye ukoo wanaloita kwa jina hilo kibali chako, ndiposa usimame tena. Kuna mtu ananielewa? Inawezekana uko hapa na kabla ya haya ninayoongea, aidha ulikuwa mtu maarufu au ulikuwa mtu mashuhuri, lakini ulikuwa ni mtu ambaye kuna mambo ulikuwa unaweza kufanya, unajikuta hata kama ulikuwa unaweza kauza tu chai, mambo yanakuwa yanakuia vizuri, lakini siku hizi ni kana kwamba kila unalolifanya wewe kwenye maisha yako na struggle. Sasa unajiuliza, kwani yule aliyekuwa anauza juzi, kwani yule aliyekuwa anaweza kuuza chai tu na mandazi na akaona pesa mkononi mwako, kwani yule ambaye alikuwa anaweza kufanya biashara mji wote ukatikisika, ukawa habari inayoongelewa ni ya kwako tu, kana kwamba hakuna wengine wa aina ya kwako wanaofanya biashara unayofanya. Imetokea nini siku hizi? Hata ukipita mahali, hata kama ulikuwa unajulikana, hata waliokuwa wanakufahamu wanajifanya kama wakufanyaje, hawakufahamu hivi vile, kama nakufananisha. Sasa unifananishi mimi ndiye, kumbe wanajua huyu kibali chake kilishafanyaje, kilishaondoka, anayo mtu mwingine. Kanisa, naeleweka? Kuna mtu anamiliki nini? Kibali chako. Sema amina. Kwa hiyo ili niuze, ili nijenge, ili niolewe, ili nibarikiwe, ili nipate fedha, ili nipate heshima, ili jina langu liwe kuu, ili huduma ya Mungu isonge mbele na kuendelea na maongezeko katika kazi ionekane. Alinifundisha Bwana nirejeshe kibali changu. Sema amina. Maana kuna mtu ambaye amefanyaje? Anamiliki nini? Kibali chako. Mimi ya kwangu nimesema, nimeona Bwana amenionyesha kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu alikuwa ameondoka na kibali changu anakimiliki, tena amezikwa nacho. Sijui ya kwako asubuhi ya leo, nani anakimiliki kibali chako? Kwa sababu kuna vitu ulikuwa unaweza kufanya, lakini siku hizi haufanyaje? Hauwezi. Hata tukikwambia uza mandazi huwezi, sio kwa sababu hujui kupika, ila kinachouza na ukakubalika na vitu vyako vikapendwa na jina likawa kubwa, ni kwa kuwa anayesababisha uuze na kukubalika ni nani? Kibali. Na kibali wamefanyaje? Wameshaichezea. Sasa kumbuka, napozungumza kibali, nazungumza habari ya nyota ya mtu, yaani nyota yako ndiye inachezewa. Mimi Bwana amenionyesha yangu ilivyochezewa na akaniambia, ili vitu vyako virejee, ili urejee kwenye nafasi yangu, ili urejee kwenye mamlaka yangu, ili urejee kwenye heshima yangu, ili urejee kwenye hatima yangu, lazima urudishe kibali chako ambacho kimezikiwa kaburini. Sema amina. Mungu akupe neema na wewe vya kwako virudi asubuhi ya leo. Nasema Bwana akupe neema ya kurejesha kibali chako asubuhi ya leo. Sema amina, uliyebarikiwa na Bwana.
Kanisa la Mungu, tunaelewana hapo? Okay, naomba nisome kitabu cha Esta sura ya pili. Mstari wa pili nianzie mstari wa kwanza. Esta sura ya pili na mstari wa kwanza. Baada ya hayo hasira yake mfalme Asuero ilipotulia, alikumbuka Vashti na vile vile alivyoitenda na yule aliyeamriwa juu yake. Basi mtumishi wa mfalme aliyemhudumu alimwambia mfalme atafutiwe bikira vijana wazuri, atafutiwe bikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya mfalme wake, ili wakusanywe pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya mwanamke, kwenye nyumba ya wanawake miongoni mwa Hegai msimamizi wa nyumba ya mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malikia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Sema amina. Sasa nisikilize, Vashti ni binti ambaye alipendwa na mfalme Asuero na alitaka kumtoa kuwa nani? Mke wa mfalme, ambaye kwa tafsiri yake tunamsema ni nani? Anaitwa nani? Mke wa mfalme ni nani?
Malkia.
Anaitwa Malikia. Kwa hiyo Vashti akakataa yeye kuwa nani?
Malkia.
Malikia. Sijui kwa harusi ya sasa kama ni binti anachumbiwa na mfalme, alafu yeye anakataa hiyo fursa, anamwambia mfalme, unistahili wewe kunifanyaje? Kunioa. Biblia inasema hasira kali kawaka juu ya nani? Ya hilo taifa. Mfalme akabaki na hasira ndani ya moyo wake, na akawepo wale washauri wa mfalme, mmoja anaitwa Agagi, huyu aliyekuwa mtunza nyumba ya wale mabikira, akatoa ushauri kwamba mfalme, jambo hilo kama linakupendeza, tunaomba katika majimbo yako yote ya kwako, basi wapite watu wamtafute nani? Watafute kila jimbo msichana bikira, basi waletwe mbele ya mfalme katika ile nyumba ya mfalme, alishwe, wanywe na wale kwa mfalme. Na yule ambaye atakupendeza machoni pako, huyo utamtoa kuwa nani? Naongea na kanisa, utamtoa kuwa nani?
Malkia.
Malikia. Sasa nataka niongee na wewe, hao wasichana wote ambao unajua ni warembo wanachaguliwa wazuri kuliko maelezo, maana kwa mfalme akiendi kinyonge. Hata kama ni mali unapeleka vilivyo nani?
Vinono.
Vilivyonona. Kwa hiyo wakatafutwa wale ambao kipimo cha kibinadamu walionekana ni wanawake walio nini?
Warembo.
Warembo kwelikweli. Na kumbe anayetafutwa ni mwenye nini? Kibali.
Amen.
Sema amina. Kwa katikati ya mabikira wa kama ni mamia au kwa maelfu, lakini mfalme hawataki wote hao, anamtafuta moja katika hao mangapi? 100 au 200 au 1,000. Lakini katika wingi wa hao wanawake kuna moja anatafutwa awe nani? Naongea na kanisa, anatafutwa awe nani? Anatafutwa awe malkia. Apewe Yesu sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nisikilize. Biblia inasema basi palikuwa na Wayahudi. Nisikilize hapo, ndio tafsiri halisi. Basi palikuwa na Myahudi mmoja Shushani ngomeni, jina lake Mordekai na binti Yairi bini Shimei bini Kishi wa kabila ya Benjamin, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli aliwachukua. 7. Naye alikwea aliwachukua akamlea Hamdasa, yani jina lake tafsiri halisi Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa na umbo zuri na uso mwembamba, nao alipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake yeye. Sema amina. 8, anasema basi ikawa vijakazi saba walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Basi basi pia wakasimamisha yeye na wajakazi wake, wakamweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Sema amina kanisa.
Amina.
Pointi yangu si kusoma haya, lakini kuna kitu nataka nikuonyeshe kwamba kwa nini miongoni mwa hawa wanawake walioitwa wazuri warembo anachaguliwa Esta. Alipofika tu pale panapoitwa hiyo nyumba ya mabikira, yeye alikabidhiwa vyombo vya nini? Sema vya utakaso.
Utakaso.
Na akaandaliwa mabinti saba watakaomhudumia. Maana yake kama ni nguo saa ile yeye afui, kama ni sabuni hajui atatafuta wapi, chochote anachokifanya kulikuwepo na wasaidizi aliyepewa, sio moja, ni watoto mabinti wangapi? 7 wanaomhudumu yeye, kwa sababu ameonekana ana kibali machoni kwa nani? Au atapata makibali machoni kwa nani? Kumbuka haya nayoongea bado Esta hajaenda mbele ya macho ya nani? Ya mfalme. Lakini yule Agagi tu kwa kitendo cha kumuona Esta akaona anafaa kuliko hao wanawake wengine wote. Naongelea habari ya kibali cha mtu. Sema amen. Kwa nini Esta anatafutwa? Biblia anasema alikuwa ni Myahudi, tena ni mfungwa, ni mateka ambaye amechukuliwa pamoja na mfalme wa Yuda pamoja wakapeleka utumwani huko Babeli, na Ahasuero mfalme wa Babeli alikuwa akiwashikilia kama wafungwa waliokimbia nchi yao au waliotekwa nyara katika taifa lao, na lile taifa alikuwa sio la nani? Sio la kwao. Lakini Esta anatokea kuwa na kibali machoni pa yule mtunza wanawake pamoja pia na mfalme baadaye wa nchi, kwa sababu ndani yake alionekana ana nini? Sema kibali. Naongea na wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Inawezekana naongea na wewe nguvu ya kunielewa na kunisikia, ili unielewe na ufuatane na hiki ninachokufundisha mpaka kibali cha Mungu kiwe wapi? Ndani mwako. Lakini kama kibali kilishaondoka, utaona ninachofundisha ni kama story, ni kama hadithi, na hakitokei chochote kwenye maisha yako, kwa kuwa kinachosababisha kuunganisha maisha yako na baraka zako na unachotakiwa kuwe na mahusiano na maisha yako ni mpaka pale tu utakapokuwa na nini? Naongea na kanisa, mpaka pale utakapokuwa na kibali. Sema napokea kibali changu.
Napokea kibali changu.
Kwani Yesu alijipigia debe? Kuna mahali Yesu unaona anaenda akajipitisha pale mbele ya yule mtunzaji wa nyumba ya mfalme, lakini kitendo cha kuonekana tu, Biblia inasema alikuwa mrembo, tena alikuwa na uso mwembamba, yaani saa ile ile akakis vigezo, yaani alipomwona akajaa kwenye mizani Ya vipimo vya yule aliyekuwa anachagua wasichana akisema, huyu nikimpelekea mfalme hatakuwa na neno la kufanyaje, la kunirudishia kwamba kwani umemleta wa namna hii nyumbani kwangu. Sema amina kanisa.
Amina.
Nataka unielewe mtumishi wa Bwana. Unaona sasa huyu ambaye anatafutwa awe na kibali. Anasema, naomba niruke niende mstari wa 12. Basi alipowadia zamu yake, mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo alivyokuwa ilivyo sore, anasema miezi 12, yaani ndivyo ilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Jamani, unaona jinsi mtu anaandaliwa? Mtu mwenye nini? Sema kibali. Sema kibali kinaandaliwa. Sema kibali kinaandaliwa. Na kibali chako Mungu atakiandaa leo. Miezi 6 ilikuwa ni miezi ya nini? Ni miezi ya kufanyaje? Ya kupewa vifaa vya utakaso. Na miezi mingine 6 ilikuwa ni miezi ya kukubalika. Maana ilipotimia miezi 12, sasa kuna mtu anatafutwa ili awe na kibali chake. Sema amen.
Amina.
Sema majira yangu imefika.
Majira yangu imefika.
Sema kwa sauti, majira yangu imefika.
Majira yangu imefika.
Majira ya kubarikiwa kwangu imefika.
Majira ya kubarikiwa.
Majira ya kuinuliwa kwako imefika. Maana mahali pa wewe kunyoshewa fimbo na Mungu leo imefika leo katika jina la Yesu. Haijalishi jana ulilala njaa, haijalishi asubuhi ya leo umeamka hata senti hakuna mfukoni mwako, lakini maadamu kibali kimekuja ndani mwako leo, mifuko yako inaenda kuwa na kibali, mifuko yako inaenda kuwa na kibali, nyumba yako inaenda kuwa na kibali, kazini kwako unaenda kuwa na kibali, kwenye masomo yako unaenda kuwa na kibali, kwenye jamii yako inaenda kuwa na kibali, maana ni majira imetimia ya mimi kuwa na kibali. Si unasikia amina kidogo?
Amina.
Sema amina uliyepewa neema kubwa.
Amina.
Asifiwe Yesu mwana wa Mungu.
Amina.
Asifiwe Yesu mwana wa Mungu. Kanisa la Bwana, tunaelewana hapo? Inatosha. Asante. Angalia. Anasema ilipotimia miezi 12, maana uliona anasema miezi 6 ilikuwa ni miezi ya mafuta ya manemane. Nawe leo pokea haya mafuta ya manemane.
Amina.
Nasema pokea mafuta unayepakwa na Mungu leo.
Amina.
Hautapakwa na msimamizi wa nyumba ya wanawake ya mfalme, ila Yesu anakuja kukupaka mafuta ya baraka leo. Hayo mafuta unayepakwa ni mafuta ya kutofautisha maisha yako.
Amina.
Mahali ambapo umepoteza hatima yako, Bwana atakurejeshea.
Amina.
Wacha nikwambie Mungu alichonifundisha mimi. Niliona kibali changu ilikuwa hakipo, lakini Mungu akaniambia ni majira ya mimi kukurejeshea kibali chako. Hicho kibali kitarejea, utakuwa na sauti, utakuwa na kukubalika, utakuwa na heshima, lolote utakalolifanya litafanikiwa, kwa kuwa mimi nitakupatia kibali chako. Kwa nini ulikuwa na struggle? Kwa nini ulikuwa unataabika? Kinachosababisha utaabike ndani ya moyo wako, ndani ya kazi unayofanya ni biashara, ndani ya familia ni ndoa, au kazini kwako ulikoajiriwa, hauoni kama kuna upendeleo, wanapendeleo walio nyuma yako au wale uliowakuta, lakini wewe hutakaa upatake kibali, ni kwa sababu ndani yako walishakunyang'anya kibali. Lakini Bwana anataka leo kila mmoja aondoke na kibali chake. Kuna kibali ya kujenga nyumba mahali hapa leo. Kuna kibali ya kwenda kupata pesa kuanzia leo. Nasema hivi kwa jina la Yesu, vitu vyako pokea kwa damu ya Yesu.
Amen.
Naomba simu yako isome habari njema leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahali ambapo kuna jambo limefungwa kwenye maisha yako, nayaombea mema katika maisha yako. Nasema natamkia mema nyumba yako asubuhi ya leo. Mungu alishaniachilia mimi kibali, nami nimepewa neema ya kuachilia kibali kwako.
Amina.
Popote ulikokwama katika maisha, Mungu ameniambia nikupatie kibali chako leo. Utaenda kuwa na kibali baada ya ibada hii. Kama ni ufugaji, utaanza kuwa na kibali cha kufuga. Kama ni kujenga nyumba, utaanza kuwa na kibali cha kujenga nyumba. Kama ni kazi